Mkumbushe pia zile mechi 7 mfululizo walizofunga hakukuwa na Simba na Yanga.
Hakukuwa na Simba na Yanga. Alafu unamkataje mtu ambaye anapania kuzifunga Simba na Yanga? Sasa ndio mzuri huyo, kwa sababu kubwa.
Haya, mchezaji mkubwa anaonekana kwenye mechi kubwa
Na takwimu zake kwenye hii misimu minne ambayo so far Dube amekwisha kucheza Azam FC. Msimu wake wa kwanza 2021, sawa, alifunga bao 14.
Hii movie imeanza kama ilivyoanza ya Faisal na Yanga.
Kwa nini umekumbuka Faisal na Yanga?
Naona kama ndo sinema ile ilianza hivi hivi. Faisal anataka kuondoka, kaandika barua, wakajibu haiwezekani, ama waambia wanapotaka walete mzigo, ama uendelee kubaki ucheze.
Kulikuwa na issue pia ya kukumbusha nyingine. Salum Abubakar Salum Shobo.
Ndio.
Mara ya kwanza kabisa aliandika barua msimu wa kwanza akiwaambia Azam anaomba kuondoka.
Ndio.
Na msimu uliofuata ndio alikuja kuondoka.
Ndio.
Lakini bado akiwa na mkataba pia. Lakini baadaye waliona anyway ushatumika sana, basi wacha kijana wetu uende.
Ya Salum kama haikuwa hivyo, yani haikuteka sana kama ya Faisal, na hii sasa inavyoanza ni kama hivyo hivyo, yani inawezekana kuna watu nyuma, inawezekana hawapo, lakini kama sinema inaenda kufanana hivyo.
Na kukumbusha nyingine, Ramadhani Chombo Lidondo. Yes.
Ndio.
Wakati anaondoka Azam anakwenda Simba.
na Simba.
Ndio.
Lidondo alisikika akizungumza kwenye radio kwamba yeye hana mkataba. Hana kabisa mkataba.
Ndio.
And by then mimi nilikuwa sehemu ya wafanyakazi wa Azam.
Ndio.
Sawa, lakini ikazungumzwa, ikawa sorted na ikaisha kwa makubaliano ya pande zote mbili, na mchezaji akaenda kucheza Simba Sports.
Mbili. Na mchezaji akaondoka. Sawa.
Akarudi nyumbani, manake ndio aliko kuwa ametoka awali.
Nashukuru kwa kuniongezea nyama za kutosha hizo.
Sawa. Anyway,
Lakini nirudi kwenye swali pale. Hii picha inavyoanza kama inafanana na ya Faisal.
usajili ndivyo kuna baadhi ya maeneo unavyopaswa kuwa. Sio?
Ngoja Jemedari, wakati tunarudia swali lako Majidi, Jemedari, naomba ule winga hii hapa ndio nakuaga tunashambulia vizuri kweli ukilaga winga hii.
Sawa.
Ni mzuri akitokea pembeni.
Akitokea njoo pembeni mzee wangu. Ndio tushambulie. Inaweza twende kwenye swali lako Majidi.
Ameshalisikia.
No, swali ni alishaliuliza. Nasema wakati fulani hivi ndivyo usajili unavyokuwa. Sawa, sio Tanzania na wala sio mara ya kwanza Tanzania, na ni karibia dunia nzima. Muda, kuna kitu kinaitwa muda. Ukifika unakuta tu automatically haya mambo yanapaswa kutokea. Amezungumza Wilson. Kuna ambitions ambazo nani amezizungumza Maestro, kuna mambo ameyazungumza Wilson, demand ya mchezaji mwenyewe kwamba unajua kuna mambo mawili tunacheza, tunafanya, kwa nini tunacheza mpira? Kwanza tunapenda mpira wenyewe. Pili lakini ni kazi, si ndio? Kazi ni ile ambayo inakupa matokeo mazuri pia. Ukiifanya kama shughuli yoyote halali inampatia mtu riziki, lakini pia ikupe matokeo mazuri, si ndio? Hakuna mchezaji apendi kushiriki kwenye hafla kubwa kubwa za mpira wa miguu, hayupo. Kwa mfano Young Africa wanacheza robo finali, Young Africa wanacheza robo finali ya CAF Confederations Cup, wanakuwa wanacheza nusu finali, wanakuwa wanacheza finali, si ndio? Next season wanacheza robo finali. Simba wanacheza robo finali 4 za Champions League, wanacheza robo finali moja. Lakini kwenye ubingwa wa ndani wanagawana Simba Yanga, Simba Yanga na FA Cup wanagawana hao. Wewe umekuja ndo mchezaji mpya, unatamani hayo matukio uwe sehemu yake. Sawa. Sasa kukitokea kwamba haui sehemu ya hayo matukio, utatamani kuyapata, unayapataje? Hapa nilipo siwezi kuyapata, utayapata kwa kuyafuata yanakopatikana, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo wakati mwingine wachezaji hasa wanaokuja kutoka nje ni wale ambao hawapendi timu, wamekuja kwa ajili ya kutafuta mafanikio ya kucheza mpira. Wanapoona hapa nimefanikiwa kiasi, alafu anatafuta kwenda kufanikiwa zaidi, anaamini kwamba siwezi kufanikiwa hapa, nitafanikiwa pale, anatamani kwenda pale, si ndio? Kwa hiyo hili linalotokea, mimi naamini liko zaidi kwa mchezaji mwenyewe kutafuta mafanikio ambayo anahisi hayapati Azam FC. Unacheza kwenye timu ambayo I'm trying to be honest, najaribu kuwa mkweli kwa sababu Azam pia mimi inanihusu, si ndio?
Ni timu yako ndio.
Kwa hiyo mimi natamani kuwa mkweli tu. Kwa mfano unacheza kwenye timu ambayo inagombea kikombe, mnaanza tuseme tunagombea kikombe, Ikifika mechi 10 12 kwenye mbio za ubingwa wewe haupo. Alafu wewe ni top striker. Wewe ni mchezaji ambaye labda unafunga magoli mazuri hivi msimu unaenda. Kwa mfano kuna msimu mmoja hivi Azam walifunga mechi 7 mfululizo na kila siku Dube anafunga. Nakumbuka mechi ya 7 walifunga cheza Prison, ilikuwa Sumbawanga, na goli alifunga Dube kwa kichwa la kona dakika za mwishoni kabisa.
Yeah.
Baada ya pale Azam wali drop, wali drop, wali drop, wali drop. Hawakuwa hata kwenye nafasi ya pili, if I'm not mistaken. Na ni msimu ambao Dube kama sikosei niliwahi kuona somewhere, nafikiri ni Zaka amepost gazeti moja hivi, Dube anatakiwa kwa dola milioni 1 na nini.
Yes.
Wakaenda
Wakati fulani timu za Kiarabu kule juu Morocco, yes.
za Kiarabu, yes, Morocco nafikiri. Wakaenda nafikiri wakarenew naye mkataba, ikawa ikaenda. Dube mwenyewe hapo kati akaenda akawa kama ni injury prone. Leo anacheza, siku mechi 5 hachezi, leo iko hivi, leo iko hivi. Lakini akiangalia Dube anajaribu kuweigh opportunity ya kushinda kikombe, ya kucheza mashindano makubwa, ukafika group stage, ukafika quarter final nikiwa na timu niliyokuwa nayo. Is it possible? Inawezekana, inaweza kwenda kutokea. Lakini it happens kwa watu ambao wanatoka nao eneo moja, kwa sababu Zambia na Zimbabwe they were all Rhodesia, Southern na North Rhodesia.
Rhodesian country.
Wako kina Chama, wako kina Phyllis, wako kina nani, wanakuja wanashinda, wanaondoka. Na kuna Wazimbabwe kadhaa wameshinda wakiwa Jangwani au wakiwa Msimbazi na wameondoka.
Msimbazi.
Anakuta the only solution ya mimi kufanikiwa labda nipige pale nitoboe. Kwa saa zingine sisi wenyewe Azam tumeshindwa kumhold na kumtengenezea mazingira mchezaji ya kukaa vizuri. Mwanamke mzuri anataka maisha mazuri pia. Shehe, unampanisha daladala na mtu ana gari kule pembeni, hawezi kukubali.
Sawa. Oho.
Hawezi kukubali.
Sawa bwana, nimekuelewa.
We kila siku watu tutafanikiwa, lini? Tuna miaka 6.
Kila siku mnaomba Mungu.
Tunarejea mwana michezo lakini tukimalizia hili la Prince Dube
Tena
Au kwa sababu Majidi maswali yake yamekuwa ni ya mfululizo.
ni ya mfululizo, ameshambulia sana.
Maana Kazumari anamleta hapa, yeye yupo kwa Faisal.
lazima, yani kwa ufupi Jemedari katoka.
Yeye yupo kwa Faisal.
No, siyatoka ni kwamba mimi kubaliana na wewe kwamba siku zote huwa ndo inavyoanza hivi. Linafanana hata na swala la Faisal. Faisal yeye aliona loophole kwenye mkataba wake, si ndio?
Ndio.
Akaamua kusema kwamba bana, kutokana na kipengele namba hii na mambo fulani aliyofanyiwa, akaomba kuondoka, na ikaenda mpaka ikafika hatua kwa sababu kule kwenye mkataba kulikuwa na hela ambayo inatajwa, lakini sidhani kama Azam walilipa hela hiyo. Ilipo hela pungufu baada ya kuwa hilo swala limefika Ikulu na likatakiwa liwe sorted out haraka iwezekanavyo, na ndani ya siku 2 ya tatu lilikuwa limekwisha. Kwa hiyo hivyo ndio lilivyotokea kwa Faisal. Kwa Dube nilikuwa nawaeleza kwamba unajua unapokuwa na mali nzuri, wewe unataka kuoa mwanamke mzuri, anataka matunzo.
Sawa. Kwa Dube atatunzwa tu.
Unaelewa? Nataka matunzo. Sio Kazumari anapita pale na matako ya nyani yako, wewe unamtunza kwa miguu, atabadilika tu.
Tutatunzana. Bayankata.
Atabadilika. Atakwenda kule.
Na matunzo atunzwe.
Sawa jemedari.
Mambo mazuri yanatokea Yanga, yanatokea Simba, si ndio? Kwa sasa Azam ipo ndani ya miaka 4 hiyo yote aliyokaa, hana mambo mazuri yanayomtokea mbele yake. Anaona hawa watu wakileta mtu wowote hapo anapoleta ushawishi ni rahisi kwa yeye kuondoka, lakini ushawishi unakuja wakati gani? Timing nyingine ambayo imeingia kwenye ushawishi ni wakati hayuko kwenye mahusiano mazuri. Sio siri, Dube hayuko kwenye mahusiano mazuri na mwalimu. Ni muda, ni muda, na
Hawako sawa kati ya Dabo na yeye
hakuna dunia ambako mchezaji anakuwa yuko kwenye mahusiano mabaya na mwalimu alafu ni top player akatamani kuendelea kuwepo kwenye hiyo club, atatamani kuondoka tu.
kwenye timu hiyo. Sawa, nimekuelewa.
Yaani mwalimu anamuita Dube goi goi.
Yeah.
Unajua wana goi goi? Unajua maana yake?
Lezi.
Goigoi si ule kama mrenda mrenda yani hivi.
Mlenda ndo nini sasa?
Yaani haja inaeleweka maeso.
Mtu
Sio mpambanaji.
Yeah, say we are saying mlenda mlenda, what
hajagangamala.
Sio mpambanaji.
does it mean?
Yaani kalege.
Hajagangamala, sio mtu ambaye anaweza kupambana.
Lazy, anasema mwalimu huyu ni lazy, alafu hajitumi. Umeelewa? Lakini Dabo ya maneno sio ya kwanza kusema. Kusema wachezaji hajitumi. Sasa hajitumi, na shasema wachezaji wa Kitanzania kwa mfano hajitumi, lakini anasema pia Dube hajitumi. Kwa hiyo kumbe Dube naye ana asili asili.
Ya ugoigoi.
Sema Teacher Tiga, na nitaka nikusikie kidogo.
Lakini pia aheshimiki, anasema pia hamuheshimu. He is a top striker kwenye kosi, eh? Lakini pia pati heshima anastahili. That's all.
Tiga na Prince Dube amekuwa anazungumzwa kwamba naye anakamia mechi za wakubwa zinapotoka hizo kwenye kwengine hizi hana mchango.
Naam.
Sasa kama mwalimu uoni kwamba na yeye anakuwa na fikra hizo kwamba huyu mtu mpaka iwe Yanga na Simba, baada ya hapo kiwango kinashuka? Sasa inawezekana pia mwalimu Dabo ana point.
Hapana. Hapana, hana point kwenye hilo kwamba mchezaji anakamia mechi ndo ashine. Hapana, ile kwa wataalamu wa mambo ya football wanaamini kwenye Mwenyezi Mungu kukupa bahati au baraka zake kuonekana siku ambao mechi na concentration. Ronaldo de Lima unapomhusisha kwenye mechi za fainali, unamhusisha kwenye mechi nyingine zote kubwa, hata shine. Hii ilikuwa ni yani kama gifted kwenye eneo hilo. Lakini mimi nafahamu kwamba Dube ni mtu mwenye uwezo wa kufunga na ana uwezo wa kufunga na uwezo wa kuassist. Kwa hiyo inapotokea hajafunga kwenye mechi ya kawaida, basi mazingira hayakuwa rafiki na yeye, lakini amekuwa na bahati ya kuzifunga Simba na Yanga, ndio maana wengi wanadhani anakamia. Sisi, mimi mwenyewe nikiwa ninacheza, tulikuwa tunachukua rekodi hizo. Nakumbuka Jemedari huyu hapa atakumbuka. Mimi katika uzao wetu tuna mshikaji wetu mmoja anaitwa Dominic Meshak, alitoka CDA akaenda kucheza, yes,
Ndalije.
Katoka CDA Dodoma huyo.
Na
akaenda kucheza
Mkumbushe pia zile mechi 7 mfululizo
Dominic Meshak Ndalije.
Ndalije, akaenda kucheza Tanzania
walizofunga
Tanzania
Prisons.
Hakukuwa na Simba na
Prisons.
Yule
Yanga.
hakukuwa na Simba na Yanga.
bwana nina uhakika kwa sasa hivi, kwa sababu umri umesogea, lakini ukimpa mechi ya
Alafu unamkataje mtu ambaye anapania kuzifunga Simba na Yanga? Sasa ndio mzuri huyo, kwa
Mchezaji mkubwa
veteran ya Simba na veteran ya Yanga atafunga.
sababu
anaonekana kwenye mechi
Ilikuwa ndo nature yake, na anaweza kufunga
kubwa.
Na takwimu zake kwenye hii misimu minne ambayo so far Dube amekwisha kucheza Azam FC.
goli labda 4 katika msimu, lakini zinahusisha Simba na Yanga, lakini kwingineko asifunge. Utasema alikuwa anapania? Hapana, sio kweli. Inakuwa kama mtu ambaye amepata gift fulani kutoka kwa Mwenyezi Mungu kuonekana kwenye mechi kubwa.
Msimu wake wa kwanza 2021, sawa, alifunga bao 14. Hizi zote huwezi kusema kawafunga Yanga peke yake au Simba peke yake.
au Simba. Au kuna mtu alikula 14 bila au 7.
Sawa. 20, 21, 22. Huu ni msimu ambao alikutwa na majeraha. Alikuwa amefunga bao moja tu msimu mzima.
Msimu unaofuata,
Msimu unaofuata alipiga bao 12
msimu mwingine
ambao ndo msimu huu sasa unaoendelea. Ameshadumbukia kambani mara 7.
Na siku ile Simba atakuwaua pale.
Sawa. Hebu tutoke kwa Prince Dube na Jemedari. Kama tunaamini Simba na Yanga ndiko kuna maua na mchezaji mkubwa anatamani kwenda kupata maua kama hayo. Je, Prince Dube ana nafasi ya kwenda Simba ama Yanga sasa kwa msimu ujao? Nafasi yake unaiona ndani ya kikosi ya kupata nafasi ya kucheza na nafasi ya kusajiliwa tu kwanza?
Kumbuka timu unazozitaja washambuliaji wake kwa sasa vinara, yani mshambuliaji namba 1 Yanga ni Joseph Gwede. Sawa. Simba wana mtu anaitwa Fred Michael. Sawa sawa.
Koblan.
Katika hali ya kawaida tu, ya kawaida kuangalia mpira na anavyocheza Dube, maana yake Dube hawezi kukosa namba kwenye timu hizo. Moja,
Yanga wanatajwa kwamba Prince Dube ndo mwelekeo.
wanatajwa watu wote, zinatajwa timu zote mbili za Kariakoo. Hata Simba wanatajwa kwa sababu Simba pia hawaridhiki na watu waliokuwa nao. Wewe unafikiri Simba walipocheza juzi hapa, Dube yuko mbele, inakuwaje pale? Yanga walipocheza juzi hapa, Dube yuko mbele, inakuwaje? Timu zote mbili zinatajwa ni timu ya Kariakoo. Ipi hatuisemi ipi, hatuijui ipi, lakini timu zote mbili zina uhitaji wa eneo la ushambuliaji na wote wanamtaka Prince Dube.
Abdulrazak amefanya research yake akagundua ni Yanga peke yake.
Hapana, hata Simba mimi namuongezea
Au sio mwanangu?
Top scorer wa Simba so far ni Saido, amini Baleke.
Baleke aliondoka akiwa na goli 8.
Ana goli 8.
Sawa. Na Yanga top scorer ni Azizi, sio? Ana goli 10.
Aziz, yes. Ana goli 10.
Top scorer mzima wa ligi ni Faisal, si ndio?
Ana goli 11.
Ana goli 11. Lakini yuko Dube. Kwa namna wanavyocheza Simba Yanga, Dube yuko mbele. Ni mfungaji bora wa msimu.
Kwani si unamkumbuka Boko? Unamkumbuka Boko?
Ambaye mwambie Boko alikuwa mfungaji bora mara moja akiwa Azam.
Akiwa Azam.
Akiwa amekuwa mfungaji bora nafikiri mara mbili akiwa Simba.
Yeah.
Umeona?
Na amekuwa pia mchezaji bora wa msimu mara mbili akiwa Simba.
Akiwa Simba. Na pia kwenye orodha ukiacha pia kutokuwa mfungaji bora akiwa Simba. Kwenye hizo nafasi tatu za juu za ufungaji bora yupo.
Yupo. Na nimetoka kuambia jana hapa kwamba hivi Simba na Yanga ndo zina contribute kwa kiasi kikubwa ligi yetu kupata timu nne.
Kwa hiyo inawezekana hao Simba na Yanga mmoja wapo ndo kamsukuma bwana, wewe tangulia tu. Andika andika
Hapana,
Sio inawezekana, ndio
unachoandika.
inaanza na yeye, inaanza na yeye.
wanaotaja.
Yeye pia demand yake ana miaka 4.
Sawa, na miaka 4.
Hajashika kitu chochote akavaa kama medali.
Nimekuelewa Jemedari Saidi Kazmari.
Japo anaogopa ndege ndege hivi eh?
Haogopi.
Panapanda ndege hivi.
Sawa, tumelifunga hivyo la Prince Dube na tayari tunaye rais wa shirikisho la kabumbu nchini Tanzania na CECAFA, Wallace Karia.
TikTok, Capital E.
92.5 EFM Dodoma, Dodoma.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam ndugu yangu, kwema?
Kwema, alhamdulillah. Sijui wewe.
Bwana salama, nina taarifa njema kidogo.
Kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sikiliza basi kwanza.
Taarifa zipi hizo zaidi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambazo njema kwangu mimi zipi?
Ndugu yako nimepata mtoto bwana.
Umeokota?
Nimepata mtoto, yani mwanamke wangu amejifungua.
Nijua wewe dunia imedapi.
93.7 EFM Tabora. Tabora.
Tunatambua upambanaji na uthubutu wake. Tunamuona kila anapoamka asubuhi na kupambana ili kuhakikisha anajikimu katika maisha yake yeye na wale wanaomtegemea. Ingawa kuna baadhi ya vikwazo vinavyomkwamisha na mara nyingine kushindwa kabisa, ila anainuka na kusonga mbele kuhakikisha anaiona kesho yake na kutengeneza mwanga kwa wale wanaomtegemea. EFM inampongeza kwa kutokukata tamaa na kuzidi kupambana. Huu ni mwaka 2024, bado tunaendelea kumtambua na kumsherehekea mwanamke mpambanaji mwenye uthubutu, mwenye maono ya kufika mbali na kukamatia fursa. Mwanamke wa shoka 2024, nishirikishe ni kushirikishe.
Shirikishe, nikushirikishe.
Mwanamke wa Shoka 2024 inaletwa kwenu na Vodacom, Interchick, Taifa Gas, Maria Stops na Codtech. EFM 103.3 Mbeya.
Tuko live kupitia YouTube na ingia huko andika EFM Tanzania kama ambavyo tumeendelea kukumbushana kwenye hilo Ni jambo la msingi sana rafiki yangu. Lakini je, umeshapata chanjo? Chanjo ni jambo la muhimu sana. Hapa katikati bwana, watu wamekuwa wakibishana kuhusiana na mambo ya hapa na pale, na hasa ulipokuja ama uliposikika ugonjwa wa polio na surua, ambako kila mmoja alikuwa anauliza hii imekuwaje au imekuwa vipi vijijini huko, wengine wakiamini labda kuna masuala ya kutengenezwa kwamba mtu fulani kamtengeneza fulani. Hapana, haya yote unaweza kuyakwepa ukiwa na chanjo rafiki yangu. Cha kufanya ni kwenda tu kituo cha kutolea huduma za afya kilichopo karibu na wewe ili upate chanjo kutokana na mahitaji yako. Zungumza na wahudumu wa afya kuhusu ratiba za chanjo. Chanjo zinapatikana katika vituo vya kutolea huduma za afya nchini. Na habari hizi njema zinaletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma kwa kushirikiana na watu wa Marekani. Mimi ni mmoja wao. Chanjo ni maisha na ninaishi kwenye maisha ya chanjo. Kila wakati lazima nikapate chanjo. Sijui ndugu yangu.
Chanjo muhimu sana. Muhimu sana kama ulivyozungumza Jonas Maziku. Kuelekea Business Expo ya Jumamosi na Jumapili hii, wanawake wa shoka wote, kuna zawadi nzuri kutoka Akiba Commercial Bank. Njoo tayari kufungua akaunti yako ya Waridi na Akiba Commercial Bank. Hii ni akaunti maalum kwa wanawake wa shoka wanaopenda kutimiza ndoto zao kama kukuza biashara zao. Uzuri wa Waridi akaunti ni kwamba haukatwi chochote, hakuna makato katika kuangalia salio wala makato ya mwezi, na kubwa kuliko hakuna makato yoyote pale unapotoa pesa. Unatoa pesa bure kabisa. Akaunti ya Waridi itakuwezesha kupata mikopo ya biashara na huduma za bima za aina zote. Sasa wanawake wote wa shoka, ili uweze kufungua akaunti hii, fika Msasani Beach Club Jumamosi na Jumapili hii. Njoo na shilingi 20,000 tu, picha mbili za passport pamoja na namba yako ya NIDA. ACB Waridi account ina kila kitu na zaidi.
Sawa, nilikwambia tuko na rais wa shirikisho la kabumbu nchini Tanzania TFF na rais wa CECAFA pia Wallace Karia, ugeni ambao uko mahususi kwa ajili ya kupata kila ambacho wewe unakuwa na maswali yako nataka kufahamu kutokana na yale yanayoendelea kwenye ukanda wetu wa CECAFA, ukanda hapa nchini kwetu kwenye kabumbu. Unaweza ukatuandikia swali lako kwenye kurasa zetu za Instagram, sisi tutawasilisha, tutauliza. Mimi natumia Farasi wa Vita, lakini kwa Majid 83 TZ unaweza ukafika, bila kusahau kurasa mama ni EFM kule Instagram. Mchokoza mada wetu ni Jemedari Said Kazumari, ni kukabidhi kijiti hiki tuzungumze na rais wa shirikisho.
Yeah, na naamini watu wengi wana Wanatamani kusikia mambo mengi sana kuhusiana na mpira wa Tanzania kwa sababu rais ambaye anasimamia mpira ndo tuko naye leo, lakini pia ndo rais anasimamia CECAFA, eneo hili la
Ndio.
Baraza la vyama
baraza la michezo la vyama vya mashirikisho ya michezo vya ukanda huu wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo mimi nadhani mimi nianze na mimi nitaanzia kwenye CECAFA kwa sababu sijui kwa nini, lakini muda mrefu sijasikia CECAFA Senior Challenge Cup.
Ndio.
Sijaisikia, lakini sijasikia Kagame Cup.
CECAFA Eastern Central African Club Championship.
Yeah, ile ambayo Rais Kagame anaweka pesa yake pale, lakini timu za taifa ndio ile CECAFA Senior Challenge Cup haijachezwa kwa muda mrefu, na
Ndio.
Muda mrefu.
unajua core business ya shirikisho au baraza lolote la vyama vya mpira, core business ni mpira wenyewe, mashindano yenyewe. Sasa rais tuko naye hapo CECAFA, nafikiri akinipa ufafanuzi juu ya hilo, alafu na swali jingine dogo nitawaachia na wenzangu. Karibu President.
Asante, kwanza nashukuru, lakini niwapongeze kwa kazi mnayofanya. Ni kazi ambayo inahabarisha umma habari za michezo, hususan soka. Mnachukua muda mrefu kwenye soka, na mimi ni msikilizaji wa kipindi chenu saa ingine,
Asante.
Tunashukuru, tunashukuru, tunashukuru kwa hilo.
lakini niwapongeze kwa kazi mnayofanya katika mambo ambayo tumefanya mazuri. Mafanikio yetu yanatokana pia na mazungumzo yenu. Watu mara nyingi wanafikiria kwamba labda TFF au Karia hataki kukosolewa.
Kuna ugomvi.
Hapana, ukikosolewa ni jambo jema, unajirekebisha, au kuna mambo mengine yanaweza kuwa hajui. Uongo ndio siutaki. Ukizungumzwa uongo huwa na react kwa sababu lakini likizungumzwa jambo la ukweli natoa ufafanuzi, lakini unaposema mambo ya uongo huwa sema kweli na react. Kwa hiyo watu wajue wazi kwamba mimi sichukii criticism, nachukia uongo au kuumba vitu
Yeah, okay. Uongo, uongo.
Au kupika vitu.
au kupika vitu, ndio hiyo kuumba.
Au ndio sio.
Lakini kwa hilo niwapongeze, lakini niwaambie kwamba kipindi chenu kina mchango mkubwa sana pia katika, na vyombo vya habari vyote vina mchango mkubwa kwa yale yanayozungumzwa ambayo yana maana ya kujenga, kwa sababu siku zote kuna unapofanya kitu walioko nje wanaona zaidi kuliko wewe.
Yeah. Kulikoni wewe?
Kwa hiyo unapata, na mimi nasoma sana, nasikiliza sana na nazungumza na watu wangu kuhusu vitu vingine, lakini na vingine vinasababisha pia kwenda kuangalia tunabadilisha.